Nyamohanga, unakwenda TANESCO nikijua kwamba wewe si mgeni wa TANESCO, unaijua vizuri TANESCO, kwa utakwenda pale kuongeza pale maharage yalipofikia. Tuna crisis. Crisis ile ni crisis yetu kama taifa, si ya mtu. Maana mtu mwingine anaweza kusema maharage kwa sababu katika umeme kaondoshwa. Hapana, si kozi yake, ni kozi yetu kwa pamoja, kwamba mitambo ile kwa muda mrefu haikufanyiwa service. Sasa tunakwenda kuifanyia service kwa pamoja, na tunapofanya service lazima mengine izimwe, mengine iwake. Kwa hiyo kuna upungufu wa umeme. Mbali ya hicho, climate change, tuna tatizo la jua kali sasa hivi, maji yametupungukia, kuna mgao wa umeme, mashine inabidi ziwashwe, hii zi alternate ili umeme tuweze kuupata. Kwa tatizo la kukatika katika kwa umeme si la mtu, ni letu kitaifa, mipango yetu. Kwa hiyo sasa tumejipanga vizuri, tunafanya ukarabati wa hizo mashine, lakini pia tuna mipango mengine ya kujenga ma substation na mengine na mengine, kuunganisha mikoa kwenye grid ili umeme usikatike. Kwa hiyo nenda kaanzie pale maharage yalipofikia. Sawa? Najua utaweza, nakupa miezi 6 na kuangalia pale TANESCO. Kazi yako ya kwanza kusimamia ukarabati wa hiyo mitambo. Lakini baada ya miezi 6 nisisikie kelele tena za kukatika kwa umeme. Kwa hiyo tutasaidiana, lakini nenda, najua utaweza. Sawa?
Ya, kwa dakika chache ni ongea ujumbe huu kwako Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu sakata la umeme kukatika katika na ujumla wa sekta zote au mambo yote ambayo yanaendelea ndani ya nchi ya Tanzania, malalamiko na vilio kadha wa kadha tunavyolia wa Tanzania. Na ningependa ujumbe huu uchukuliwe maanani sana. Mimi kama mtu wa Mungu nisiyefungwa na itikadi za vyama, itikadi za CCM, Chadema, NCCR Mageuzi, ACT na vinginevyo, si mwanachama wa chama chochote cha siasa, bali ni mjumbe wa taarifa za watu waliowahi kufanya mambo mbalimbali hapa duniani na wakapatwa na nini. Niseme jambo ambalo ulikuwa unamwambia mtendaji wa TANESCO kwamba mmemweka mtendaji mpya wa TANESCO na unampa miezi 6. Kimsingi tatizo haliko kwa mtendaji wa TANESCO. Tatizo la umeme kabisa liko kwako wewe rais. Kwa maana ipi? Na sio tu umeme, maeneo yote ambayo yana matatizo, wewe ndiye ambaye una tatizo. Kwa maana ipi? Mtu alitakiwa anapofanya kosa aondolewe kwenye ile nafasi ili iwe adabu kwa watu wengine. Sasa moja kati ya tofauti kubwa ya utawala wako Rais Samia na utawala wa Magufuli ni kwamba Magufuli wanasema tu alikuwa mkali, lakini kimsingi alikuwa hataki watu wanaoleta mchezo na wananchi, wanaochezea wananchi kana kwamba vikaragosi. Kwa yeye ilikuwa mfanyakazi akikosea anamtiisha na anamshikisha adabu as soon as possible. Kwa hiyo nafahamu wewe ni mama, wewe una huruma, na niliwahi kusikia mahali fulani uliwahi kusema kwamba wananchi wanalalamikia, lakini mimi nawalea. Nafahamu wewe ni mama, nafahamu una huruma, lakini tafadhali sana usiwalee wanaofanya vibaya, wala usiwahamishe sekta au wizara. Wanaofanya vibaya uwatumbue. Ndio maana wakati wa Magufuli kulikuwa kuna lugha ya kutumbua. Kutumbua ilikuwa ina maana ya hao watu ni maumivu, ni majipu.
Ni maumivu kwa watu, ni vichomi, wanaumiza watu, kwa inabidi tutumbue yale majipu ili yapone. Kwa hiyo kimsingi wewe na washauri wako, sababu nilikuwa nasikia unasema washauri wa rais, wewe na washauri wako ndo wenye tatizo kubwa. Kama wangekushauri ushauri mzuri kama unaokushauri mimi kama balozi wa Mungu na kushauri, au watu wangekuwa wakikaa kwenye eneo fulani muda mchache sana, hawezi kufanya kazi, atoke. Tumbua na tangaza, wewe umeshindwa kufanya kazi kwa namna moja mbili tatu, na kutoa na mweka huyu. Na wewe ukishindwa kufanya kazi, Watanzania ambao hawana kazi ni wengi, sio kama ambao umewatoa baadaye, sio muda unawarejesha tena. Sasa watu uliwatoa kwa sababu zipi? Walikuwa hawana vigezo au unawarejesha tena kwa sababu zipi? Haya, huenda ndo sababu hiyo ulisema tafiti za taarifa za utendaji wa kazi unakuwa haunazo za kutosha. Lakini kwa nini usingekuwa unatafuta hizo taarifa za utendaji kabla hujahamisha? Lakini pia sisi wananchi ni sosi nzuri ya taarifa. Umeme unakatakata sana, unakatakata sana. Sisi ni sosi nzuri ya taarifa. Unakatakata sana umeme, sana sana. Kwa hiyo mimi nachoweza nikakwambia Mheshimiwa Rais ni kwamba huo unafahamu tatizo haliko kwa hao watu, tatizo liko kwako wewe. Hao hauwashikishi adabu, hauwaweki kwenye nidhamu fulani. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 11, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli, katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia kwamba nitaihukumu nyumba yake milele. Kwa nini nitaihukumu nyumba yake milele? Kwa ajili ya ule uovu aliyoujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Hiki ndicho kinachoendelea kwenye serikali ya awamu ya sita, kwamba watu wanafanya vibaya wala rais huwazuii. Kuwazuia ni kufanyaje? Ni kutumbua, kuweka wengine. Sasa kukosekana kwa nidhamu ya hawa watendaji kunatokana na wewe kuto kuwanidhamisha, kuto kuweka kwenye discipline ya mtu kuwa nafahamu, akifanya tu vibaya anatolewa, anaweka mwingine. Sasa kama wako watu hapo wanaitwa washauri wa rais, mimi naamini hao hawana mikono minne wala hawana miguu minne, wana mikono miwili, wana miguu miwili, wana akili kama ya kwangu. Mimi pia naweza nikapita na kuwa moja kati ya washauri wako na kukushauri kwamba rais, maeneo yote ambayo unaona yana shida ndani ya nchi hii, shida kubwa ni wewe haujawatiisha adabu. Yaani wewe unawaona hao watendaji wako wanafanya makosa na wewe uongei lolote, huwatumbui. Hiyo sisi raia tunachosema, utakuwa uko nyuma yao, utakuwa uko upande wao, utakuwa unawasapoti, utakuwa unabariki kazi yao, ndo maana huwatumbui. Kwa hiyo Bwana anamwambia Samueli ataihukumu nyumba ya Eli kwa sababu ya uovu wanao wamejiletea laana. Mstari wa 15 anasema kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia uovu alioujua. Yako mambo mawaziri hawa au watendaji wa serikali wanayafanya na wewe rais unayajua. Ndio maana una kitengo cha usalama wa taifa. Hicho kina uwezo wa collect information. Hasa kama unajua maovu yao na unayanyamazia kimya, ndio hata Mungu atakapokuja kuhukumu, kama anahukumu labda Tanzania, lazima ataanza na wewe au na watu walio karibu sana na wewe. Kwa hiyo mstari wa 14 anasema, na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafishika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Huyu ni Mungu Anaongea kupitia kinywa cha Samueli. Kama hiyo haitoshi, katika Agano Jipya, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, Timotheo wa kwanza 5 mstari 20, anasema wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Mawaziri, watendaji, wakurugenzi wakuu wa TANESCO wadumuo kukatakata umeme, tumbua mbele ya wote, tangaza wazi wazi, tumbua, tangaza wazi wazi kwamba ninyi hamfai, mmeleta upumbavu, mmechezea haki ya raia kupata umeme. Lakini kwa staili yako ya uongozi, mimi nakwambia utabadilisha mameneja wengi sana, ila wanakuchezea. Yani au mameneja au mawaziri wanakuchezea akili, wameshajua wewe ni wa kukuchezea akili. Ndio maana unakuta yani walikuweko huko hiyo wizara kina Makamba, baadaye wametoka sasa hivi wako kina Doto Biteko, lakini alimadamu hauna namna ya kuwatiisha adabu, yani wakileta tu mzaa tumbua, weka mwingine, na kuambia wataendelea kuchezea sana mama. Sasa we ni mama, yes, una huruma, yes, usiwe na huruma kupitiliza. Hiyo huruma yako itakuponza, na huku raia tunakuona wewe ni kama rais fulani ambaye nchi imekushinda kwa sababu ya huruma ulionayo. Na kwa kisia Rais Samia, ungekuwa serious, anayekosea utumbue, kila anayekosea ukatumbua, tusingekuwa nalia umeme hivi, tusingekuwa nalia umeme hivi. Waziri mhusika angekuwa serious, meneja, mkurugenzi mkuu wa TANESCO angekuwa serious, nakwambia angekuwa anafahamu akicheza na haki ya raia kupata umeme anatumbuliwa wazi wazi, na anayewekwa angekuwa yuko makini. Lakini kwa sababu hata panga pangua za sekta mbalimbali sasa sio panga pangua za nani alikuwa na nidhamu gani, alifanya kosa gani, na sio panga pangua zinazosema fulani ulifanya kosa. Yani serikali hii ni kama hakuna mtu mwenye kosa, yani hakuna panga pangua inayoeleza fulani ulifanya kosa fulani tunakutoa. Serikali hii ni kama hakuna mwenye kosa, wote ni watakatifu, ni wasafi. Kwa staili hiyo Rais Samia hatufiki popote. Akumbula, mtanikumbuka awamu ya 6. Kwa staili ya uongozi ambayo hakuna wanaotiishwa adabu na kufukuzwa au kutumbuliwa, akumbura, hakuna tutakaofika. Niseme tu kwa ufupi, hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde itainuliwa. Na hii ni heri kila mtu atakayeteswa, kufungwa au kuuawa katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Maranatha.